Asanteni sana watu wa bunge. Jambo la kwanza, Mr. Speaker, ningeomba vijana washike kura kwa sababu tuko kwa harakati ya ukombozi katika nchi yetu ya Kenya, na vijana wengi wanatumiwa na wanasiasa. Wanasiasa wakishaingia kwa maofisi wanaachilia vijana, wanarudi kwa mawe. So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga next week naenda nyumbani. Nimeshakatiwa tiketi ya ndege na mdozi wangu kutoka Marekani. Naingia airport Kisumu nyumbani. Raundi hii siendi na pikipiki yangu sasa, naenda na juu.
Sawa mwe. Sawa mwe.
So mimi naomba
Hapo wapi? Hapo wapi wewe? Hapo wapi wewe?
Spika, naomba kwa utaratibu, vijana wangu wa Kholera wote, nakuja huko tupangane, mwende mshike ID, mwende mshike kura, na wale hawana ID tuweke mikakati mupate ID.
Sema nini?
Kwa sababu Spika, kwa nini nasema hivyo? Vijana wengi ndio wanaweka hawa viongozi kwa viti, na kiongozi akishaingia kwa kiti anadunga simu, yule kijana ambaye alikuwa mbele hawezi mpata kiurahisi. So mimi nataka nishukuru Mr. Speaker kwa wale masapota wangu wa US ambao wameona Nuru Okanga nimesimama kwa pengo na nitaendelea kusimama kwa pengo. Nataka kuwashukuru kwa sababu nimewapea budget na mmereact haraka ya kwamba hiyo kitu niende niifanye haraka iwezekanavyo. Kongole watu wa US, Mungu awabariki na Mungu awatende mema, na promotion kwa kazi yenyu imwagike, kwa sababu mkipata promotion hapo ndio maana ndio hapo hapo ndio pesa inapanda, na mkipata pesa pia mnagawia mimi hapa chini. Na mimi nimewategemea, mumeniashua kwa kampeni yangu sitang'ang'ana, na nimeashua niko na matajiri, kampeni pesa itamwagika kama takataka. Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nafanya vitu zangu kwa roho moja na nafanya vitu zangu kwa kujituma, na ndio unaona mimi sijapoteza marafiki. Marafiki niko nao chungu mzima, badala ya kupoteza wanaongezeka. Na ninaomba Mungu penyeza hiyo milango, matajiri waongezeke, ili wakati nitakuwa MCA Kholera Ward pia nikuwe na watu wa kusupport. And Mr. Speaker, wale ni watu hata wajui kwao. Sasa Kholera Ward watajua aje na wajui kwao? Mimi siwezi pambana na kiroboto, napambana na ndovu kubwa kubwa. Mr. Speaker, hii serikali Mr. Speaker, hii serikali Mr. Speaker, tumeona sasa watu wawili wamejiuzulu. Huyu mama amejiuzulu, na pia mtu wa kwanza alikuwa alijiuzulu kwa hii government ni Moses Kuria. And Mr. Speaker, mimi tuongee kwa ukweli, hata Muturi pia akajiuzulu, watu watatu.
Muturi alifukuzwa.
Mr. Speaker, tuongee nani,
Point of information. Muturi
Eh, Muturi
sikia
alifukuzwa.
alifukuzwa,
sawa, alifukuzwa.
Muturi alifukuzwa.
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 Mr. Speaker, tuongee ukweli. Mr. Speaker, hii serikali ya Ruto imeoza. Wale watu wanaongoza hii serikali wote wako kama Wathoku. Wathoku inakimbia mpaka Bisanda inasahau, inasimama, simba inachukua inakula. Hawa viongozi ambao wako kwa hii serikali ya two term, hata masapota wao wote ni kama Wathoku. Wanadanganya tu life. Ruto akienda Western anadanganya kule Western, akitoka Western tena anasahau nilikuwa Western nikalonji barabara na haijaanza tena, anaenda Ukambani na lonji nyingine. Mr. Speaker, hii serikali ukiongea mambo ya hii serikali ati two term, mimi sijui Ruto atapata wapi kura ya two term. Nimepiga hesabu yangu mpaka nikachanganyikiwa. Ana kura. Wewe unashinda ukisema two term. Watoto mawajiri wamegoma. Watoto wetu wako university wanahangaika. Mr. Speaker, saa hii madaktari wamegoma, wako kwa nyumba.
Wako tu kwa nyumba.
Kila department, hata juzi Very soon nini walimu wanaingia pia kwa mgomo.
Nuru, mawajiri ndio wakina nani?
Niko na swali.
Wale walimu wa university wanaitwanga aje?
Nikubaliwe hii ni bunge.
Lecturers. Malecturer, si ndio?
Nikubaliwe niulize swali.
Malecturer wameogoma, Mr. Speaker.
Oh, sawa sawa.
Nasema malecturer.
Nikubaliwe niulize swali.
Kwa nani? Kwa Nuru.
Wameogoma. Kwa Nuru.
Unauliza swali gani?
Nuru, wewe
Sitaki swali.
Ah, Nuru tulia.
nakuuliza swali rahisi. Najua hujasoma.
Sawa.
Nuru, nakuuliza na Kiswahili. Wewe unasema sahi ati unashindwa President Ruto atachaguliwa aje? Wewe sahi unachukua majina 10 upelekee Moses Kuria. Watapanda ndege ya serikali KQ?
Sijui.
Ama watafly?
Sijui. Asante sana Mr. Speaker.
We, KQ inakuanga ya serikali.
Sawa sawa, umenisalimia.
Kwani unitoa aje?
Ah, wewe umenisalimia, rudi pale.
Unitoe aje?
Wewe.
Wewe toka bila hiyo.
Mr. Speaker, malecturer wamegoma. Na Mr. Speaker, ni uchungu sana wakati malecturer wamegoma na kuna mzazi amelipia mtoto wake school fees ya mwaka mzima apate education, na huyo mtu hajapata education.
Kweli. Kama mimi babangu amenilipia wani.
Mr. Speaker, umeona kuna wanafunzi wengine wamelalamika, wamekaa kwa shule for 10 years hajamaliza hiyo university, kwa sababu nimesikia mwingine akisema pale Moi University mwaka mmoja kwao ni miaka 3.
Kweli. Ateni. Kwa sababu ya missing marks.
So huyo mtu mimi sijai, mimi
Ujaenda university huwezi elewa.
Uko sawa, ongea, tutakusupport.
Mr. Speaker,
Wewe bwana. Bwana, hii ni nini mwache kama uko na jambo simuinue mkono.
Sasa mtu ajaenda university anatuambia nini?
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga najielewa na hii masomo yangu ndogo, na wewe ambao uko na masomo kubwa, digrii yako mapanya ndio zinakojolea kwa nyumba.
Si degree moja, madegree. Nuru, point of information.
Debate, debate. O debate wewe bwana.
So Mr.
Point of information.
Speaker, nataka niseme hivi,
Mbona anadharau degree?
Luke acha wewe. Acha Nuru amalize yake.
Mbona anadharau degree? Anasema certificate. Mimi niko na degree tatu.
Wewe amesema aje?
Amesema certificate inakulwa na panya. Mimi yangu inakulwa.
tamaliza saa ngapi kuongea Mr. Speaker?
Ah, endelea.
So Mr. Speaker, hii serikali ni serikali imeoza.
Ikia degree omera. Boy nikia degree en gima ber.
Ukiona mtu kama Moses Kuria ana resign, anatoka kwa government, anaenda, jua kuna mahali kuna kasoro.
Pesa adek.
Uona votingi wapi?
Unaona? So Mr. Speaker, hii government,
Nuru, endelea.
Wewe.
Mr. Speaker, hii bunge tuweke watu sawa, kwa sababu hizi vitu zinaenda mbali. Tusiweke mzaa kwa vitu zenye ziko serious. So Mr. Speaker, anasema mimi kama Nuru Okanga nikikaa chini nione venye wafanyakazi wanalia, nione walimu wako saidi hii wanalia, maaskari wako saidi hii wanalia, watu wa makampuni wanalia.
Ukweli Nuru. Ukweli. Ukweli.
Ndio hiyo Mr. Speaker, kampuni zote za Western za miwa tarehe 1 next month zote zinarudi kwa private.
Amen.
Kama government imeshindwa kurun kampuni, mtu wa private atarun aje hiyo kampuni? Na tunajua Mr.
Point of information.
Speaker, hawa Wahindi wakinunua hizi makampuni wananyanyasa watu wetu.
Point of information. Point of information.
Mr. Speaker,
Wacha niseme. Point of information. Majoni, what is wrong?
Wewe acha kusumbua watu ipro pami.
What is wrong with Majoni?
Ni watu watatu. Amekuja hapa mara mbili.
It is within my right. It is within my right to inform you.
Toa hiyo kitu nje ya bunge.
Mr. Speaker, nimeongea hivyo kwa sababu private company, mtu kama Muhindi akinunua kampuni, enda hapa industrial uone venye watu wetu wanateseka.
Tatu, mwache Nuru aongee.
Kazi ngumu wanafanya na 6,000. Enda hapa Isinya kwa maua, unaona mtu anafanya kazi na 10,000.
Hiyo ni lunch.
Tarehe 15 anatumiwa advance 3,000, mwisho mwezi anapewa 7,000. Mr. Speaker, wa Wahindi wanatunyanyasa sisi.
Ukweli.
Ukweli.
Hawa Wahindi wanatunyanyasa.
Hata Furniture Palace kampuni yangu wananinyanyasa, wananinyanyasa, wananilipa 150,000 badala ya 300,000.
Hawa Wahindi wanatesa watu wetu. Kazi, Mr. Speaker, kazi ya 20,000. Listen. Mr. Speaker, kazi ya 20,000 Muhindi anaandika mtu na 7,000.
Ukweli,
Nao Wahindi wakishatengeneza pesa wanaweka kwa mabagi wanapeleka kwao, na nchi yetu inaendelea kudorora.
ukweli Nuru, ukweli,
Kwao wanajenga magorofa.
ukweli,
Mr. Speaker, hatutakubali industry zetu zinyanyaswe, tuongozwe na mkoloni ambaye tulifukuza mzungu, sasa hatumuhindi ndiye anakuja kututawala.
hatuwezi kabisa kabisa. Huo ni MCA Odora Ward, piga makofi bwana. Nuru Okanga, Nuru Okanga, Nuru Okanga, haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani.
Nuru Okanga,
Kama serikali mnataka kuhand over hizo kampuni, lazima wale wafanyakazi wako pale waingie kwa MOU.
ukweli kabisa,
Hakuna mfanyakazi atafutwa pale, kwa sababu muhindi akiingia kwa kampuni anapeleka watu wote nyumbani, analeta watu wengine wanasaini mkataba ingine.
ukweli.
Kuna watu wamefanya kwa hiyo kampuni miaka 10, miaka 15, mshahara yake, pension yake inaenda.
Wewe unahubiri ama unakosoa?
Speaker, nikimalizia, I wish, Mr. Speaker, ama I will,
Si amesema I wish I will.
naomba,
Nuru, Nuru,
So unataka aseme nini?
I wish I will,
sijui maana ya MOU in full, sijui maana ya MOU na in full.
Mr. Speaker, nani, kukuwa
Nielezee in full.
Wewe Luku
tu mtu waisi nani.
MOU inamaanisha nini?
wewe Luku acha kusumbua kwa watu.
Si wewe Nuru, MOU inamaanisha nini?
Luku.
Mr. Speaker, namalizia kwa kusema hivi, naombea afueni Baba Raila Amolo Odinga penye yako. Kama ni porojo inaendelea kwa social media, ni mgonjwa, tunamuombea apone haraka iwezekanavyo, kwa sababu baba ni mtu amefanya kazi mzuri katika nchi yetu ya Kenya na tunampenda, tunataka kuwa hapo, na baba ndiye ameshikilia Ruto. Ruto, let me tell you something. Wewe unafikiria hao watu wanakupenda kwa sababu wewe ni president.
Rewind that.
Wanakupenda kwa sababu Raila Odinga aliwaambia watulie. Kama baba leo hii masanga ifanyike, utatuambia kwa nini baba ameenda wapi?
Wewe.
Utatueleza. Kwa sababu baba tangu akuwe nje ya upinzani hajai gonjeka,
Sawa Nuru, sawa Nuru.
hajawahi.
Wacha Nuru ongee, wacha Nuru ongee.
Wewe wewe bwana mkae huko bwana.
Baba tangu akuwe nje ya serikali, namalizia, baba tangu akuwe nje ya serikali hajai hata umwa na umbu.
Ukweli
Ameingia kwa hii serikali yako, breaking news ati baba ni mgonjwa, ni mgonjwa.
amekuwa mgonjwa,
Tumetulia, tumengojea habari isikuje breaking news, ikuje good news.
isijaribu, isijaribu.
Na ikikuja breaking news, hata wewe tutaleta kwako breaking news.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
I rest my case.
Honorable Nuru Okanga.
Tulia kule. Tulia kule wewe.
Wacha mchezo ama. Utafukuzwa hapa mbio. Wewe mule.
Yeah.
Nasema aje?
Hiyo ndio title.
Hiyo ndio title. Oh, wewe pia umesikia? Yaani utumie vizuri. Hiyo ndio title. Wewe funga mlango bwana.
Caption matters a lot.
Ken chori mbele ka, chori mbele ka jopinda wuoyo kuom.
Wapi hapa?
Sawa.
Order, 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 order.
Eh bana, huyu jamaa naye kamera yangu inaingianga live.
Wewe, wewe.
Eh, huyu jamaa kamera yangu inamkubali.
Order, order bwana.
Jini mwili.
O, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce. Bunge.